Fullshangwe TV, habari zaidi.
Leo nimepata nafasi ya kutembelea kituo chetu cha Misugusugu ambacho ni cha ugezi kwa maana ya calibration kwanza kwa ajili ya magari, lakini pili mita za maji, na tatu hapa tulipo tunafanya ugezi au calibration ya mita za umeme. Shirika la vipimo au WMA ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, na kazi kubwa ni kuhakiki vipimo katika maeneo tofauti tofauti kama nilivyosema, na huu ni uwekezaji mkubwa ambao Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia vipimo tumeufanya kuanzia mwaka 2015, ambapo jumla ya bilioni karibu 9 zimetumika katika kuwekeza kwenye eneo hili. Misugusugu imekuwa nje ya Dar es Salaam kwa makusudi, kwa sababu mwanzo mtakumbuka tulikuwa tunafanyia ugezi pale Ilala ambapo kulikuwa na msongamano mkubwa sana, lakini pia na mitambo iliyokuwa inatumika ilikuwa ni ya kizamani ambayo ilikuwa inapelekea msongamano kwanza kwenye upande wa magari, wanatumia muda mrefu sana kufanya calibration pale na hivyo kuchelewesha shughuli mbalimbali za uchumi. Lakini sasa baada ya kujenga kituo cha Misugusugu, mmeona wenyewe pale calibration inayofanyika kwenye matenki ya magari ya mafuta, kwa mara moja yanapita magari 4. Maana yake kwa sasa hivi tuna uwezo wa kufanya calibration ya magari 70 kwa siku, na hii imepunguza muda wa kusubiri au kuchelewa kwa magari hayo kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ili kuweza kukamilisha shughuli zao. Kwa hiyo ujenzi huu ambao umetumia fedha kubwa sana umewezesha kurahisisha ufanyaji biashara kwa maana ya usafirishaji wa mafuta, malori yale yanayosafiri kwenda nchi za nje lakini na ndani ya nchi, ili kuweza kufanya shughuli zao za kila siku. Lakini pili, kwenye upande wa mita za maji, mmeona pale tuna mtambo mkubwa kabisa ambao umenunuliwa kwa zaidi ya milioni 500. Fedha hizo ni za walipa kodi na serikali ya Tanzania ilitoa hizo fedha makusudi ikiwa ni kusolve au kutatua tatizo la kuwa na mita feki. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kwenye mita za maji ambazo hazisomi sahihi na watumiaji, kwa maana ya kwenye majumba tunakotumia maji watu wanalalamika kwamba mita hizi sio sahihi. Kwa kupitia mtambo ule tunakuwa na uhakika sasa mita inayokwenda kufungwa kwa mteja na taasisi zetu kama DAWASA na authorities zingine zinakuwa ni sahihi, kwa sababu zinasoma vipimo ambavyo vimepimwa na kuhakikiwa na wakala wetu wa vipimo. Lakini tatu, tuko hapa kwenye mtambo ambao ni wa kupima mita za umeme. Hali kadhalika mita nyingi zimekuwa na defect, kwa maana hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tunataka mita zote za TANESCO ambazo zinatumika katika majumba yetu zipitie hapa, zipimwe, zile ambazo zina matatizo maana yake zikarekebishwe au zisitumike, ili mteja anayetumia mita hizo ziwe na usahihi na hakika awe analipa kile ambacho anastahili kutokana na matumizi yake. Ndugu zangu, hii ni uwekezaji mkubwa sana. Tunashukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imetoa fedha nyingi hizi kama nilivyosema zaidi ya bilioni 8, na sasa katika fedha inayokuja tunataka twende kwenye upimaji wa gesi. Hivyo baada ya kukamilika fedha hii tutaanza tena hiyo kwa ajili ya kupima gesi, lakini na uwekezaji mwingine katika maeneo tofauti tofauti. Ndugu zangu, nimetembelea hapa kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara. Naamini tutakapokamilisha, waziri mwenye dhamana atapenda hata kumwalika Mheshimiwa Rais Daktari wetu John Pombe Magufuli aweze kupitia kutufungulia jengo hili, majengo haya makubwa na uwekezaji mkubwa kabisa ambao tayari baada ya kufanya kazi kwa muda mchache tumeweza kukusanya zaidi ya bilioni 5. Kwa maana yake tuna uhakika fedha za wananchi za walipa kodi zilizowekwa hapa baada ya mwaka huu hizo bilioni 9 zote zitakuwa zimerudi. Baadaye sasa tuanza kuzalisha faida ambazo fedha zile zitaenda sasa kutumika kwenye kutoa huduma za jamii katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika afya, elimu, barabara na kadhalika na kadhalika. Hii ndiyo dhana sahihi ya uchumi wa viwanda, kwa maana yake kwamba kama tukiweza kutoa huduma hizi vizuri kwa muda sahihi na kwa uhakika, kwa usahihi zaidi, Manake mwananchi yule anayelipa bili atalipa sahihi, mwananchi anayelipa bili za umeme, za maji, lakini na wale wenye matenki wale kwanza hawatacheleweshwa muda wao wa kufanya kazi, lakini pia na sisi tunaokwenda kupata sasa zile huduma tutakuwa tunapata vipimo vilivyo sahihi katika maeneo yote. Lakini zaidi, ombi langu kwa wakala wa vipimo kwanza ni kuhakikisha sasa uwekezaji huu tunautunza kwa maana ya kutumia mitambo hii kwa usahihi ili iweze kuwa endelevu, ili iweze kuhudumia kwa muda mrefu. Hili linaendana na kuhakikisha tunakuwa na bajeti ya kutosha ya kufanya maintenance services, ili isitokee sasa kuna wakati tutakwama baada ya kuanza kuona matokeo mazuri haya ambayo sasa tunayaona. Lakini pili, kama nilivyosema, tujitanue sasa kuweza kuona kama hizi huduma sasa zinaenda kwenye kanda, kama kanda ya kusini, kanda ya ziwa, kanda ya Arusha na kadhalika, ili wale wenye huduma waweze kupata huduma za ugezi huko huko badala ya kufuata huduma hii hapa Misugusugu. Na hii kwa phases tutahakikisha, kwa sababu sasa tunaenda kupata faida kubwa, ni wazi lazima tupata nguvu ya kuwekeza katika maeneo hayo mengine. Kwa ndugu zangu, nimefurahi leo kwa mara ya kwanza nimekuja hapa. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri wangu na mimi tumekuwa tukitembelea taasisi zetu hizi kuchunguza kazi zao wanazofanya kila siku. Kwa hiyo tumepita ofisini kule, lakini sasa tumeanza kupita kwenye field, kwa maana kwenye maeneo ambayo ndio kwenye watendaji. Tumeanza hapa Kibaha, lakini tutaenda hata kwenye kanda, kwa sababu baadhi ya maeneo tayari kuna mashine za kupima za ugezi, kwa mfano Mtwara, Mwanza na kadhalika, wameweka mashine za ugezi kwenye upande wa magari, lakini kama nilivyosema baadaye tutapenda kwenye maji na umeme, ili pia tuhakikishe nako huko utendaji wao kazi unakuwa wa kutukuka. Lakini tatu, tunataka sasa watendaji wetu, maafisa wanaoshughulikia katika kazi mbalimbali kwenye wakala wa vipimo wawe waadilifu. Kumekuwa na matokeo katika sehemu nyingine ambayo vijana wetu, maafisa wetu sio waadilifu, wengine labda kwa kudokoa mitambo hii vipuli mbalimbali, lakini wengine kuomba hata rushwa ili waweze kutoa haraka service au huduma kwa wateja fulani fulani, upendeleo. Hakika sisi kama viongozi wenye dhamana ya Wizara ya Viwanda na Biashara hatutovumilia maafisa wachache ambao watakuwa na utovu wa nidhamu, ambao sio waadilifu, ambao watatuchafulia integrity ya wizara yetu, lakini pia picha nzuri ya serikali ya awamu ya tano ambayo tumesema tunataka kwanza tuhamasishe sekta binafsi ziweze kuongoza uchumi wa viwanda. Maana yake tukitoa huduma nzuri kwa wakati, tunahamasisha sasa wale wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo mbalimbali bila kuwa na bugudha ambayo inatokana na wachache ambao wanaweza kuwa sio waadilifu katika utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo niombe sana mkurugenzi wa wakala wa vipimo ahakikishe anasimamia utendaji bora na uliotukuka kwa watumishi wote katika taasisi hii, lakini pia kuhakikisha tunasimamia hii mitambo mikubwa ambayo tumenunua. Mtambo huu mnaouona hapa umegharamia zaidi ya milioni 770. Ni uwekezaji mkubwa, ni fedha za Watanzania walipa kodi ambao tumeacha kuwekeza katika maeneo mengine ya huduma na kuwekeza hapa ili tuweze kuzalisha zaidi kwa ajili ya kupata pato kubwa ambalo litapelekea tena kuwekeza katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni wito kwangu kwamba mkurugenzi asimamie, lakini pia chini ya uangalizi wa katibu mkuu kuhakikisha tunapata matokeo chanya kutokana na uwekezaji huu. Mwisho, nawashukuru sana kwa weledi na kujituma maafisa wote na watumishi wote wa wakala wa vipimo. Na sisi tuhakikishe kama viongozi tutaweka mazingira wezeshi ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi, ili maana hasa ya uwekezaji huu uweze kuonekana kwa wananchi wote, lakini kwa serikali yetu kupata mapato mengi zaidi kadri muda unavyokwenda. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Naamini Mheshimiwa Rais atapenda kuja kuangalia au kufungua uwekezaji katika majengo haya ya Misugusugu, kwa maana ya calibration katika magari, mita za maji na dira hizi za umeme. Hakika ni kongole kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha nyingi sana.
Fahamu tumekuwa kwenye ziara nikiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, na Mheshimiwa Naibu Waziri amekuja hapa pamoja nasi angalau kuangalia kazi zinazoendelea kwenye mradi wetu huu wa Misugusugu.
Mradi huu una sehemu kuu tatu. Una sehemu kubwa ile ambayo tunapima ujazo wa matenki ya magari yanayobeba mafuta, lakini pia tuna sehemu ya pili ambayo ni eneo tunapima mita za maji, na sehemu ya tatu ni hii hapa tulipo ambalo ni benchi ambayo tunapima mita za umeme. Hili hapa tulipo ni eneo jipya kabisa, na kama mnavyoona ni mtambo ambao ndio tumeusimika kwenye jengo jipya. Jengo hili limejengwa kwa kutumia force account. Kwa hiyo hata cost ya ujenzi wa jengo hili kidogo uko chini ukilinganisha na jengo lile lingine ambalo tumepita kule. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimeongozana na Mheshimiwa Naibu Waziri. Mimi ninachofurahia tu ni kwamba tulitoa maelekezo mwaka jana mwezi wa 10 tukiwa hapa na ninyi kwamba jengo hili la kuweka mtambo huu wa kupima mita za umeme liishe haraka na mitambo hii ije iwekwe. Leo nina furaha kusema kwamba kile tulichokiagiza kimetekelezeka. Safari hii ni safari ya naibu waziri. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kumkaribisha naibu waziri ili aweze kusema yale ambayo ameyaona na anahitaji kusema. Nawashukuru.
Leo Wakala wa Vipimo tumefurahi sana kwa ugeni uliotufikia, kwa maana naibu waziri amekuja kufuatilia maagizo na utekelezaji wa mambo yote ambayo tumeagizwa tuyafanye. Hili swala la upimaji wa mita za umeme lilichukua muda kidogo, lakini tulipewa maagizo na tunashukuru kwamba tumeyatimiza kwa wakati. Mtambo umefungwa na mita za umeme sasa zinaanza kufungwa. Na maagizo tuliopewa mengine leo ni kufanya kazi kwa uadilifu, na tunaahidi tutafanya hivyo ili kuongeza tija na kuleta thamani ya huu mtambo ambao tumefungiwa leo. Ni kwa sisi, tumefungiwa sasa, ni kwa sisi kufanya kazi kwa weledi na kwa wakati. Tumepokea maagizo hayo na tutayatimiza kadri tulivyoelekezwa. Tunashukuru sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.